Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu. Basi sauti hii ni ya mtumishi wa Mungu Julius Alan, naye ameyaleta haya machache kwa ajili ya watumishi. Ninao ushauri mfupi usiokuwa mrefu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu uliyeko miongoni mwa zile huduma tano ambazo ni ualimu, uchungaji, utume, unabii. Lakini unaweza pia ukawa ni mtumishi wa Mungu katika maeneo mengine kulingana na Mungu alivyokupaka mafuta. Jambo ambalo Mungu anatuasa kama kanisa, anatuelekeza kutembea ndani ya mapenzi yake, lakini pia akituambia au kutuelekeza kutengeneza akiba ya wema au uaminifu au utatuzi wa matatizo ili tuweze kupata kibali katika kadamnasi inayokuwa inatuzunguka au kadri mazingira yanayotuzunguka. Ukisoma kwenye waraka wa pili ambao Paulo mtume aliuelekeza kwa Wakorinto kwenye sura yake ya 6 na mstari wa 3 anasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu ni ushauri au ni kutuasa au ni kutuagiza au ni mapendekezo ambapo Mtume Paulo aliongozwa na Roho wa Mungu ili aweze kuandika jambo hili katika waraka wake aliouelekeza kwa Wakorinto, akiwaambia kwamba watumishi wanatakiwa kuwa kwenye namna ya kutokuwa na kwazo la namna yoyote, lakini wanatakiwa pia wasilaumiwe. Sasa hii iko kwa namna hii. Anapozungumza hivi Mtume Paulo, ukiendelea kusoma mistari inayofuata katika sura hii ya 6 kwenye waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, utagundua yako mambo mengi ambayo Mtume Paulo alikuwa haki ya tafakari ili aweze kuelekeza Wakorinto. Hata sisi ambao tuko katika mazingira haya, huenda katika jiji uliloko, katika mkoa ulioko, katika wilaya unakoishi, tuseme kijiji, mtaa unakoishi, mazingira unayoishi, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuzunguka. Sasa katika vitu hivyo, wewe hautakiwi kuwa kwazo katika vitu hivyo, ila unatakiwa kuleta solutions au kuleta majawabu au kutatua tatizo hilo. Unaweza ukawa kwenye mazingira yaliyojaa ulevi, ukawa kwenye mazingira yaliyojaa zinaa. Wewe unatakiwa kuleta tiba ya Kristo Yesu. Unatakiwa kumleta Kristo Yesu ili Kristo atumike kuwaondoa wale watu au kuyaondoa yale mazingira katika namna ya ulevi uliokithiri. Au labda tuseme kwa namna nyingine, unaweza ukawa kwenye kundi fulani lina tafsiri fulani juu ya neno la Mungu, wewe ukafanyika kuwa jawabu, ila si kuanzisha malumbano, ila ukafanyika kuwa jawabu au kuleta suluhisho au kuleta ufafanuzi ulio sahihi kulingana na jambo lililoibuka mahali fulani. Ndani ya kanisa wewe ni mtumishi, haijalishi uko peke yako, ila wewe unaweza ukawa ni mbegu ya kuleta suluhisho. Wewe unaweza kuwa ni mbegu ya kutatua matatizo yaliyoko kwenye hilo hilo kanisa ambalo unaabudu. Unaweza ukawa kwenye dhehebu fulani, unaweza ukawa kwenye dini fulani, lakini Kwa sababu unaye Kristo, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima usimame na wale watu wasiwe na namna yoyote ya kukulaumu, ila wawe na namna ile ya kuvutiwa na habari unazozileta. Wakati mwingine wanaweza wakakata tamaa, wakafikiri ni kwamba unajidai, unajiinua, ni kwamba wewe umekuwa ni shabiki wa mambo ya kiimani, lakini msimamo wa kiutumishi ambao Mungu anauagiza kulingana na hekima alizozifunua kwa Mtume Paulo ni kwamba ukae smart kwenye jambo lile ambalo unaona wewe unaweza ukafanyika suluhisho. Usikate tamaa, bali ng'ang'ana na Mungu na Mungu atakutetea. Kwa hiyo lazima wakati wote usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, bali wewe uwe suluhisho ya namna fulani katika jambo fulani. Lakini pia unatakiwa utumishi wako usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida na katika jambo lolote, lazima sisi tujipatie sifa njema. Ninakuasa mtumishi wa Mungu, kaa smart kwenye hilo eneo, na wewe uwe ni suluhisho, uwe ni jawabu la majibu yaliyokosekana kwa kipindi kirefu katika mioyo ya watu na katika mambo mbalimbali. Kuna matatizo mengi ndani ya jamii, unaweza kuwa suluhisho kwa kulitumia neno la Mungu, na hicho kitu kitakulebo au kitakupa jina fulani la kuendelea kufanya jina la Mungu litukuzwe zaidi kuliko kulaumiwa watumishi wa Mungu wengine, kwa sababu mtumishi mmoja anapoharibu kazi ya Mungu, basi kuna watumishi fulani au kuna watumishi wengi nyuma yake hawataaminika kwenye hiyo kazi na kwenye jamii hiyo inayowazunguka, hata kama Mungu atakuwa akiwaamini na kuwatumia vyema. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mbegu, lazima hiyo mbegu iweze kuchipuka sawasawa ili izae matunda, ili kila atakayeyaona matunda yako katika mazungumzo, katika mawazo, katika matendo, basi aweze kuwapa watumishi wengine tena nafasi ndani ya moyo wake, nao walete neno la Mungu ndani yake. Asante na Mungu akubariki.